Kwa nini tunakosa? Andika tu kichwa cha somo. Kwa nini huwa tunakosa? Ili uelewe unapokosa nini Mungu anataka. Amina.
Kwa nini tunapoteza ama kwa nini unaweza kukosa? Nataka niongee jambo. 90% ya Wakristo wengi sana mara nyingi anapokosa anakuwa na jawa na manunguniko mengi, anaweza akakata tamaa. Mwingine anakata tamaa hata ya kanisa kwa sababu alijikuta amekaa kanisani muda mrefu na mambo alikuwa anayatamani hajatokea, ama alifanya kazi mahali muda mrefu lakini matokeo alikuwa anatarajia hajayaona, anajikuta anaacha ama anaondoka, anakata tamaa, anatoweka. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu huwa anatufundisha na watu wengi wanashindwa kuelewa. Amina. Kwa nini tunakosa? Bible inasema hawa watu walivua samaki, walivua samaki usiku kucha, hawajapata chochote. Usiku kucha hawajapata chochote. Ukisoma histori kuanzia 5:1 na kuendelea utaelewa. Hawakupata chochote. Na Bible inasema wakawa nje ya ziwa, wameweka mitumbwi pembeni, wanaosha nyavu zao, maana tayari walishakubali kwamba siku imeisha, mambo yameshaharibika, tumekosa, tumekata tamaa, kila kitu kiendelee. Bible inasema Yesu akaja akawaambia, akazima chombo chao. Alipomaliza kuazima chombo, akamaliza kazi, kisha akawaambia, tweka nyavu zenu mpaka kilindini, pelekeni chombo kule na mshushe nyavu kilindini. Na Bible inasema Petro akajibu akasema, Bwana mkubwa, sisi tumefanya hii kazi ya uvuvi usiku kucha, tumevua samaki usiku kucha, na mimi ni mtaalamu juu ya uvuvi na nimesomea kwa habari ya uvuvi. Tumevua usiku kucha, hatujapata chochote.
Yes.
Hakuna kitu tumepata usiku kucha, hakuna kitu tumepata. Yesu, lakini kwa neno lako
nitashusha nyavu.
Yes.
Kwa nini tunakosa? Kwa nini unaweza omba sana? Kwa nini unaweza kaa mahali kwa muda mrefu sana? Kwa nini unaweza fika mahali ukakosa na unaomba na unatembea na Mungu? Kama hao wamevua samaki na wamesomea kwa habari ya uvuvi usiku kucha hawajapata chochote. Wametumia akili zao, wametumia elimu zao, wametumia kila kitu na mbinu zao zote, jambo aina yote, samaki wamekosa. Njia zote wamefanya. Anasema usiku kucha tulikuwa ziwani, usiku mpaka asubuhi wako ziwani, wamekosa. Usiku kwa akili zote wamekosa. Amekesha ziwani kwa mbinu zote amekosa. Unaweza kesha ziwani. Ziwa ni picha ya biashara yako. Ziwa inaweza kuwa picha ya kazi yako. Inaweza kuwa picha ya mahali upo. Unatumika kwa gharama sana, unafanya kwa gharama sana, lakini unakosa. Unaomba kwa gharama zote, lakini bado mambo hayaonekani. Jambo la kwanza Mungu analolitaka, anakufundisha kitu cha kwanza, kumtegemea Mungu. Kwa nini unaweza jikuta unakosa sana? Kwa nini unaweza jikuta unafanya vitu havitokei? Ama unafika mahali unakosa kabisa. Ama mwanzo ulikuwa unapata, lakini ghafla unajikuta sasa hivi mambo hayaendi. Jambo la kwanza Mungu anakukumbusha kumtegemea, kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu. Unatakiwa kumtegemea Mungu kwenye kila eneo. Unatakiwa kumtegemea Mungu kwenye kila hatua. Unatakiwa kumtegemea Mungu kwenye kila nyakati, kwenye kila majira. Mtegemee Mungu kwa akili zako zote. Mtegemee Mungu kwa mbinu zako. Mtegemee Mungu kwenye kila eneo. Kazi ya kuvua samaki ni kazi ya akina Petro, lakini pamoja kazi yao, lakini wakamtegemea Mungu.
Yes.
Maana kabla ya wao, kabla ya kuanza kumtegemea Mungu, walitumia akili zao zikafeli, wakatumia mbinu zao zikafeli. Lakini baada ya kumtegemea Mungu, baada ya kutegemea Mungu, wakafaulu.
Amen.
Utaweza kufaulu mahali popote ukishaanza kumjua Mungu na kumtegemea.
Amen. Power.
Biblia inasema amtumainie Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hatatikisika milele.
Amen.
Kumtumainia Mungu ni kumtegemea Mungu. Kumtumainia Mungu ni kumjua Mungu. Kama Biblia inasema mtumainie Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hatatikisika milele. Ukimtegemea Mungu kwenye biashara hautakosa milele.
Amen.
Ukimtegemea Mungu utakuwa na kibali mahali popote.
Amen.
Kuanzia leo ninainua mikono yangu juu, ninatangaza neema ya Bwana ikutegemeze juu yako na usitikisike.
Tangazo. Amen. Amen.
Kwa nini unakosa? Ni kwa sababu inawezekana mwanzo ulikuwa unapata sana, ulipata sana maana ulianza na Mungu, na ulipoanza na Mungu ukajisahau, ukajua ni akili yako ndio inakufurahi, inakuinua hapo, ni uweza wako ndio inakuinua hapo. Kumbe hapana, ni yule Mungu ulianza naye mwanzo amekuletea matokeo. Sasa matokeo yamekuchanganya, umemwacha Mungu na Mungu ameondoka na vitu vinaondoka. Mungu akiondoka anaondokaga na vitu vyake, na akirudi anarudi na vitu vyake. Mungu anakumbusha kumtegemea, maana kile unachokitegemea ndicho kinachoweza kukuletea matokeo. Kile unachokitegemea ndicho kinachoweza kukuletea matokeo. Matokeo unayoyaona ni matokeo ya kile ulichokitegemea.
Mtegemee Mungu. Rafiki atakuacha, mchumba atakuacha, kila kitu kitaondoka, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Inua mikono, sema tangu leo ninatangaza kibali cha Mungu kirudi juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tangu leo natangaza kibali cha Mungu kirudi juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina.